Dai bana, habarini za muda huu ndugu zangu, mashabiki wa boxing na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Napenda kuwasalimia kwa wenyewe wanasema jina la muungano au sio, kazi endelee. Naamini kazi basi inaendelea kweli. Pia ningependa kuwashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa opportunity kwa mara nyingine tena naenda kuonekana Magomeni hapo tarehe 10 siku ya Jumamosi. Nachoweza kuambia tu Watanzania kwamba mimi niko fiti, niko sawa. Yaani sijui nizungumze vipi. Yaani ni wa moto vibaya sana. Yaani kwamba kwa fitness nilokuwa nayo, kwa vipengele nilivyokutana navyo kwenye hii fight, na wish fight iwe hata kesho, kwa sababu niko fiti mbaya, nimeumia, nimeteseka sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya fight hata kesho. Niko sawa.
Mpinzani wako anatokea taifa gani?
Mpinzani wangu anatokea nchi jirani hapa South Africa.
Mabondia wa South wanakuja sana hapa kwetu, na of course ni mabondia wazuri.
Yeah.
Mara ya mwisho bwana mkubwa Semele alitangaza jina lake hapa.
Kweli.
Kuna salamu yoyote utaitumia kumtumia bwana mkubwa Semele kwamba wewe huku sio kila mmoja ukija yeye kuna kitonga cha kuteleza?
Hapana, sio salamu, kwa sababu kama ni salamu nishazipeleka, kwa sababu nishawahi kumpiga bingwa WBF pale pale South Africa nyumbani kwao. Kwa hiyo kwamba wanachokuja kufanya wao, mimi pia nishawahi kukifanya nchini kwao. Yeah.
Wewe moja kati ya mabondia wengi wa Tanzania wanatamani kucheza na wewe. Na kuna wengine wanasema unakimbia kimbia mambo kibao. Tumia fursa hii baada ya tarehe hiyo 10 ya kwenye The One kuwatumia salamu wale ambao wanakuhitaji.
Swala la kukimbia kimbia sio kweli, kwa sababu niliwahi kuongea before hata kwenye vyombo vya habari ya kwamba management yangu Mafia Boxing Promotion haina kona kona, imenyoka, kwamba yoyote anayehitaji, niliwaambia milango iko wazi. Kwa hiyo anahitaji fight anakuja tukaongea na management, uongozi upo, kuja kuonana na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, wakiafiki fight wakiichukua. Mimi kazi yangu mimi ni kupigana, ndo kazi nilochagua. Kwa kazi yangu mimi ni kupigana, kwamba hakuna mtu akusema kwamba kuna bondia sio anakimbiwa, hakuna bondia anayemkimbia Tanzania. Kwa atakayeona bwana mimi namhitaji Said Chino, waje waonane na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, mimi nipo, mimi nitafanya kazi.
Wewe uchagui bondia kama wewe
Sichagui bondia, mimi ni wenyewe wananiita bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Afu mnyororo wenyewe uko danger kwamba muda wote umeshikiliwa unaweza kukatika. Kwa hiyo utakapokatika, atakapoambiwa ng'ata, basi mimi nang'ata. Kwa hiyo atakayejisikia yoyote yeye aje tu. Mafia Boxing Promotion wakae mezani, wakiafikiana sisi tunafanya kazi.
bado unamtamani Ibra?
Nani?
Unamtamani Ibra bado?
Siwezi kusema namtamani kwa sababu hii ni michezo na hii ni boxing. Unajua sisi hatupigani labda kwa sababu Ibra, yani naweza kusema mimi na Ibra ni washikaji before, yani kabla hata tujacheza fight. Lakini ni michezo, ila ikitokea mashabiki wakituhitaji tena kwenye ringi tunaweza tukapigana kwa sababu hii ni sports, sio vita wala sio ugomvi. Ndio maana hata sasa hivi na uwezo wa kumpigia simu Ibra vipi, tukapiga story fresh, kwa sababu sio vita, ni michezo. Ila tukiwa kazini pale hakuna ujamaa, kila mtu anaangalia life.
Na Chino, nakumbuka pambano la mwisho ambalo mimi nalikumbuka, labda utanikumbusha kama kuna pambano lingine ila dhidi ya Ibra, na ni pambano ambalo lilikutambulisha kwa kiwango kikubwa sana, na kupitia ile pambano kuelekea pambano lingine, unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu ishakupeleka juu, watu wanasubiri sasa ufanye kingine kitu kingine kikubwa.
Yeah. Mimi ninachoweza kuambia Tanzania tu kwamba nimerudi kivingine. Yaani nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mwanzo tulikuwa local, sasa hivi tunakuwa international. Mwanzo tulikuwa local, tunafanya mazoezi kwenye mchanga, tunapiga mabegi ambayo tunajaza michanga, ila sasa hivi kama unavyoona kwamba niko Mafia Boxing Promotion TMT ya Bongo, Bulldog nipo hapa. Kwa hiyo kazi ipo.
Mpinzani wako upata nafasi ya kumuona Msauzi?
Ya mpinzani wangu nimepata nafasi ya kumuona, ni bondia mzuri, bondia mzoefu, kacheza fight nyingi. Mimi binafsi namheshimu. Mimi binafsi namheshimu, naenda kucheza fight ambayo najua kabisa naenda kucheza fight. Siendi kupiga, naenda kucheza fight, najua kabisa one of the best fight in my life. Tarehe 10.
Wa kama nitakuwa niko sawa. Nilisema mwanzo wa Sauzi ni mmoja wa mabondia ambao tunawazoea sana wakiwa wanakuja hapa.
Yeah.
Kuelekea pambano hili, unaamini ni sehemu ya kumtoa Chino sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kama utafanikiwa kushinda ile pambano?
Yes, of course. Ni moja opportunity kubwa sana wamenipa promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion. Kama nitashinda hii fight itanivusha sehemu pakubwa sana.
100%.
Zungumza na mashabiki zako.
Anachoweza kuambia tu mashabiki zangu, wana Mbezi, wana Dar es Salaam, walikuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana, kijana yenu Said Bulldog Chino, mnipokee.
Niombee sana dua, tarehe 10 naenda kuiwakilisha. Hii sio dabi kusema kwamba kuna utimu, kusema labda huyu anatokea Mabibo, huyu anatokea wapi. Hapana, hapa sasa hivi tunazungumzia utaifa, kwamba ni taifa la Tanzania na taifa la South Africa. Yaani utakaponiombea dua baya kwamba Said Chino nipoteze fight, basi jua kabisa umeiombea Tanzania ipoteze, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tunaweka ule udabi dabi tunaweka pembeni, tuangalie hii hapa, tunazima zote tunawasha hii hapa ya tarehe 10, the one. Eh bwana, usikose shabiki wangu.
Kwanza nianze kuwasalimia Watanzania, asalamu alaikum, na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Na pia napenda kuishukuru promotion yangu Mafia Boxing kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuonyesha kile ambacho tunacho Magomeni City Center pale. Kwa hiyo nitakuwa napambana na mpinzani wangu Joseph Wakai kutokea nchini Ghana. Kwa hiyo napenda kuwaambia mashabiki na wadau wote wa mchezo wa ngumi waweze kufika pale siku hiyo ili tuweze kujua kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu.
Mpinzani anatoka Ghana.
Yeah.
Mara mwisho Mghana alikuja hapa katika pambano lake ilitokea namna gani namna gani, vipi tuachane nao. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na msumbufu zaidi?
Hicho naamini kwa sababu pia nilishaendaga kule. Nawajua ugumu wao na pia nimejipanga kwa sababu nawajua. Ni mzuri lakini atakuwa akakutana na mtu mzuri zaidi yake.
Kwako kuna pressure namna yoyote?
Pressure lazima, homa ya mechi lazima iwepo kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Pressure ya mechi lazima iwepo, lakini ushindi lazima ubaki. Mafia Promotion Boxing.
Kwa tafsiri uliosikia kwa mara ya kwanza The One, pambano linabeba jina la The One, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu ni kwamba atakiwa ushindi unabaki. Yaani kivyovyote vile ushindi unabaki, na tunaamini kwamba unabaki kutokana na mazoezi ambayo yako humu ndani. Tushazoea kupiga mabegi ya michanga, tushazoea kukimbia bila formula, tunafanya mazoezi bila muda ambao unatakiwa mtu kufanya mazoezi. Kwa hiyo lakini hapa vifaa vyote vipo. Kwa hiyo tutawaonyesha kwamba Mafia Promotion Boxing kuna kitu gani ambacho kinafanya watu wanashinda ushindi ambao uko tofauti na watu wengine jinsi wanavyoshinda.
Tunataka kufahamu wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wanacheza ngumi zile za mahesabu. Ni ngumi ambazo mtu akija kukuvuruga inaonekana kabisa anaweza kaanza kutoka kabisa kwenye njia. Kwa upande wako umefuatilia mpinzani wako na jinsi unavyocheza, unafikiri utaweza kuhimili jinsi anavyocheza na ukacheza na ukashinda?
Nashukuru kwanza kwa swali lako ambalo umeniuliza, ila kwa mimi ambavyo na train huwa ukisimama unapigwa, ukitembea unapigwa, ukija unapigwa, yaani usipopiga unapigwa. Kwa hiyo hata aje hivyo ambavyo wewe unafikiria lazima apigwe.
Yaani kitu vyote atapigwa.
Yaani apige atapigwa, asipopiga atapigwa, akisimama atapigwa, akitembea atapigwa. Yaani kila atakavyojenga anapigwa.
Sasa hivi boxing ni moja ya mchezo unaopendwa zaidi baada ya football, nafikiri ni boxing. Mafia ni moja ya promotion ambayo watu wengi wanaitolea macho kwa namna ya uandaji wa mapambano yao, lakini kwa namna ambavyo mabondia wake walivyo na hata mionekano yao. Umepita na mapambano mengi hapa, unalizungumzaje pambano la The One? Kuna ubest wowote na kunazungumziaje familia ya Mafia?
Kuhusu kuzungumzia familia ya Mafia, yani tuko vizuri. Tuko vizuri na kila tunachokifanya sio kwamba tunabahatisha. Tunafanya tuna uhakika nacho. Yaani tukipanda kwenye ringi pale sio kwamba tunacheza sisi kama sisi. Yaani kwamba mpinzani kivyovyote kama yeye kaangalia mpinzani wake anachezaje, yani ukiwa uko pale juu basi ajue kabisa kwamba wewe huchezi naye, anacheza na shida zako.